Tunachokifahamu kwa sasa hivi, mwanadada Paula ambaye ni mtoto halali wa Kajala pamoja na producer P-Funk Majani ameweza kuzaa na msanii mkubwa hapa nchini Tanzania Marioo, na hivi juzi kati waliweza kusherehekea miezi 6 ya mtoto wao ambaye ni Amara. Sasa Marioo pamoja na Paula wamekuwa wakionyesha mapenzi yao hadharani kwenye mitandao ya kijamii na kuonekana kuwa wawili hao ni watu ambao wanapendana sana kwa kiasi kikubwa sana. Lakini isivyo kawaida mwanadada Kajala anaishi nyumbani kwa mkwe wake ambaye ni Marioo. Sasa hilo swala limeweza sana kuwashangaza watu wengi baada tu ya Kajala kuonekana anaishi na mkwe wake pamoja na mtoto wake na kujiuliza kwani Kajala hana nyumba au hana sehemu ambayo amepanga labda apartment mpaka kumpelekea yeye kwenda kuishi pamoja na watoto. Sasa swala kubwa ni kuhusiana na Paula, ambapo wengi tunafahamu Paula amekuwa ni mtoto ambaye amefundishwa sana na mama yake kuhusiana na kuwatumia vizuri hao wasanii wa Bongo. Mara ya kwanza mwanadada Paula aliweza kudate kwa muda mfupi sana na msanii Rayvanny na baadaye Rayvanny baada ya kumtumia akaamua kuachana naye. Sasa ilikuwa mpango kazi kwamba Kajala pamoja na Paula ilikuwa mpango ni kumfilisi msanii Rayvanny, lakini Rayvanny alionekana kuwa mjanja na akajianasua na kuachana kabisa na Paula, na mpaka sasa hivi amerudiana na mke wake. Lakini baadaye mwanadada Kajala akaamua kuwa na mahusiano na msanii Harmonize. Baada ya kuwa na Harmonize basi walitumia mbinu nyingi sana ili mradi msanii Harmonize aweze kufunguka kipesa. Yani tunafahamu Kajala pamoja na Paula ni watu ambao hawana shughuli ambayo inaeleweka. Japokuwa kwa sasa hivi Paula amefunguliwa na mpenzi wake Marioo duka kubwa tu la nguo, lakini hapo nyuma walikuwa hawana kitu chochote, yani walikuwa wanategemea kudanga tu mtu na mama yake. Sasa swala kubwa ni kwamba mashabiki wengi ambao wanashabikia mziki wa Marioo wameinuka juu na kusema kuwa huenda Paula pamoja na mama yake Kajala wana mpango wa kumfilisi Marioo, yani watumie mbinu zozote ili mradi Marioo aweze kuwapatia pesa nyingi, kwa sababu wengi tunawafahamu Kajala pamoja na mtoto wake Paula wamekuwa mara nyingi sana wakiwatumia hawa wasanii wa kiume kama kigezo cha kuendelea kupata pesa, lakini pia kigezo cha kuendelea kupata mafanikio. Tulishuhudia Kajala aliweza kufanikisha kupata renji mbili kwa msanii Harmonize, lakini mpaka sasa hivi Paula hajaweza kumiliki gari lake, bado anatembelea magari ya mama yake pamoja na ya mpenzi wake Marioo. Sasa mpango kazi ambao watu wengi sana wamekuwa wakiongea na kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii kwamba huenda Kajala pamoja na Paula mtoto wake basi wana mpango wa kumfilisi msanii Marioo, kwani wawili hao wamekuwa mara kadhaa wanapokuwa katika mahusiano na mtu basi mtu huyo lazima pesa zimtoke. Sasa mashabiki wengi wameweza kumsanua Marioo na kutaka aweze kuachana kabisa na Paula, waendelee tu kumlea mtoto, kwani atakapoendelea kuwa na Paula mambo mengi sana yanaweza katokea, lakini pia Marioo kufilisika, lakini kushuka sana kimziki kwani Paula pamoja na mama yake wamekuwa mara kadhaa wakifanya vitendo hivyo vya kufilisi wanaume. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.